Those who are arguing that the 10-point agenda was a long-term agenda that will take 15 years.
Saturday mambo yanaharibika, nakwambia. Na hii story yote nimekuwa nikikwambia. Nilikuwa nakwambia ODM ilikuwa wawachane na William Ruto tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka wa 2026. Ehe. Sasa ndio mambo yamechemuka. Yaani William Ruto anajaribu hii njia, mambo yanakuwa magumu. Akijaribu hii yanakuwa magumu. Hakuna place William Ruto anatulia. Yaani jamaa ana struggle. I can tell you, I don't want you to swipe up this video. Naomba unilakie ili fikie watu wengi. You see guys, without your support ningekuwa nimezimika completely. Hizi support zenu ndo zimefanya niko place niko saa hii. Asanteni sana. Acha Mungu aendelee kuwatetea na kuwapigania kwa kila jambo. Now guys, sitaki kupoteza muda hata moja. Hey. Yesterday wana ODM, unajua saizi tunaarifiwa kila mkutano ya wana ODM inafanyikia State House. Senator Osotsi anatukonfirmia inafanyikia State House, kumaanisha ODM ishanunuliwa tayari venye tunaongea saa hizi. Yesterday walitoa taarifa wakisema kwamba hizi 10 points agenda zinaenda more than 15 years. Edwin Sifuna amejam pale parliament, nakwambia. Sikiza kwanza huyu mama.
There is no end date in the 10-point agenda document. It was the spirit of that document, and all of us were there when it was created, was how do we together move this nation forward and address the issues that bedevil this country.
Drafted so clearly, the TORs just says that the report again will be given on the 7th of March, among other reports. It doesn't say at any date that that is the last of all the reports. This has been a consultative process with the principals as has been carved in the TORs. So somebody just has to go through the TORs. That 7th March coincides with the signing of the MOU. It's the anniversary bit of it that is stressed in that TOR along that particular establishment statement for the committee overseeing the implementation of the 10-point agenda and the NADCO report. Thank you.
Now, I want you to listen to Edwin Sifuna. Nakwambia mambo sio mazuri. And that's why nimeona hata Wakikuyu wameanza kuongea, wanasema kwamba Edwin Sifuna, tuko nyuma yako. Tunakungojea hapa Mlima Kenya. Unaongea language ambayo sisi tulikuwa tunajaribu kutafuta ni nani ataongea. We are ready to give you support. Nakwambia, can you listen?
Sifuna, we are, mimi ndiye Sifuna. This is just a message to my friend Sifuna. Tukuambie hapa kwa mlima, we are really waiting for you. You are speaking our language, the language we want to hear. And therefore, I've seen some people casting aspersions as to whether your movement will last. Sisi hatutaki kujua. You are a man of the moment as at now. Na we are going to maintain that momentum to the end. Nimeona watu wa tutam wakisema kulikuwa sijui na watu fulani hapo wanajaribu compare na akina Omtatah, akina huyu Kebaso Morara, lakini yako iko na strategy. We pray our God to make it work until beyond 2027. I'm a DCP member, na tunaambia Gachagua ikiwezekana wakupatie nafasi. Tushaambia Gachagua, he's aware. Ikiwezekana wakupatie nafasi because you fit both in kwa Gen Zs, millennial, hiyo unaambia ile lugha Gen X, millennial na wengine na Gen Zs wanaongea. So just know that hapa mlimani We are waiting for you. Tunakugoja sana sisi watu wa mlima. Hold mkutano yote popote Githunguri, enda Kenol, enda Thika, enda Nyeri, enda Meru, enda Tharaka, enda Murang'a. Tunakugoja. We are eagerly waiting to hear from you. Hiyo wave lazima tu, hiyo gari lazima tu aisi tuache. Hiyo gari lazima tuingie sisi watu wa mlima. Hiyo gari lazima tuingie hilo gari lako. So don't mind about the side shows. Unaona pale, naona hata Wajaluo wengi, by the way, for now wote sasa wameelekea kwa Sifuna. Wachana hawa wakora wakina, wanaitwa akina Oburu. Hao mkienda hiyo NDC mnaweza amua, we have two things, mnaweza amua kuwaachia ama hata kuwatoa na and take control of the party. Kwa hivyo kama kweli Sifuna, probably you need to strategize kidogo uone kama hiyo momentum itaenda mpaka, but sisi wafuasi wako ama wafuasi wa opposition, we are ready to remain with you people to the end. Nishawahi kuja hapa na nikaambia watu wa mlima kwamba ikiwezekana tuwe tayari kuwa opposition post 2027 kama lazima, na tunashindwa ndio Ruto ashinde, atakuwa ametoa kura wapi? Ukienda kila mahali, hata ukienda kwa bar all over, hata enda ingia kwa hoteli, ingia kwa bar, enda kwa church, uuliza tu, out of 10 people ni wangapi hapa watavote Ruto? Ruto will have no votes. Na Ethekon knows as much that Ruto kama atapata 1 million votes yote, atatoa mpaka majina na ID numbers za hao watu walipigia kura. Unaona, usiona hata wakati Gachagua ameenda hapo Bomet, na hiyo ni mwanzo, wote walisema ni one term, ni one term, no two things about it, it's one term. Ile shida Wakenya umekula kwa sababu ya hii serikali, na nimekuwa nikiuliza Ruto, kama kweli umefanya kazi, kama kweli umefanya, why are you struggling and why are you feeling threatened na kina hii movement ya kina Sifuna? Kwa nini unakuwa una feel threatened kama umefanya kazi? Because ukijenga kitu, if you buy your family some items, they will not ask you for more because wanaona ushafanya hiyo shopping. They don't need to be told that baba yao ama mama yao amewanunulia, amefanya shopping. Sasa hapo kwako Bwana Ruto, hatuoni kitu chochote ile ya kutufanya tukuchague tena. The few things you've done here and there, kama Mau Mau roads hizo umejenga jenga kidogo, that's too little. You should have done more. The way you invaded people's payslip, people's payslips, employees' payslips, hasira yao utakuja kuiona 2027 wewe Ruto, kwa sababu akina Sifuna shall reverse all that. Payslip ya watu ita lazima, because unawakata, unajenga nyumba, unauza, hizo pesa zinaenda wapi? Ukishauza hizo manyumba, hizo pesa zinaenda wapi? Hazirudii mwananchi, haziendi kwa serikali. Where are you taking the money? Unapeleka hizo pesa wapi? So serikali ya Sifuna inakuja kutoanisha hizo vitu zote ya kina Gachagua na Sifuna, na tunauliza akina Gachagua, please you work with Sifuna, work saizi, and then vile mlisema mpaka next year ndio mtatangaza mgombea mmoja, sababu saa hizi mkimtoa hii serikali haifanyi kitu ingine isipokuwa kuhongana, so itatoa pesa zote, billions and billions.
The beauty is Kenyans are wiser than yesterday. Watakula pesa and they will not vote. Kama hii pesa imekuliwa mkoa wakati Central, wameenda State House, wameenda Sagana State Lodge, Ruto amezunguka pesa na mangunia. Juzi amepatia akina Kiunjuri na wengineo pesa nyingi, wakisunguka wakisema tuta. Watu wanachukua pesa, akitoka tu hapa akiweka mfuko anasema one time, hata angoji mkutano uishe, yeye amechomoka. Siku hizi wanapewa pesa baada ya mkutano. That is how desperate this government is. That is how desperate it is. So Sifuna, sisi tuko na wewe. Yale maneno yote kama kweli utakuja kuyaweka into practice, kama utakuja ku action those ideas now that alafu tuambie tutaenda Singapore, tutaamini. Sifuna, ukifanya zile vitu mnasema, sasa tutaamini Singapore, tutaenda, because wizi ndio umezuia twende Singapore. Corruption. Tunajua utawekelewa ukiambiwa umehongwa, umefanya, umeitwa State House. Hata niko I'm aware kuna planning, it will be hatched very soon. Isemekane umeonekana State House. Ukijaribu tu kuharibiwa, don't be distracted. Wachana nao, tunawajua na watu. Bora usiende State House ya kweli, usiende. Usi handshake anybody. Wachana na kina Farouk Kibet. Juzi wamedanganya Gideon Moi. Umeona kama wanamshughulikia siku hizi? Wetu na huko.
Hawa ni Wakikuyu. Now, I want you to listen to Edwin Sifuna. Kuambia Saturday mambo yatakuwa mazuri. Umeona juzi hata State House kuna mambo yalifanyika ambayo William Ruto hajaweza kufuatilia na kufunuliwa. Yanamaanisha nini? Ndege ziliingia State House mingi sana zikaanza disrupting William Ruto akiwa na mkutano wake. Hizi ndege ziko zinaashiria kitu fulani. Hey, na kama sio maandamano, na William Ruto hajaweza kutambua, anatuambia mwenye aliinstruct hizi ndege kuja State House hakuwa instruct vizuri. Can you listen?
There was a bit of engagement from the birds around here, and I thought there was some distraction. But it is not about the birds, it's about the instructions that were given to them. I think the person who instructed the birds did not give them the correct time.
Now, Edwin Sifuna is demolishing this lady ambaye alikuwa anatoa taarifa yesterday ndani ya ODM party, mambo ya 10 points agenda. Can you watch?
Very well, Deputy Minority Whip and Nairobi Senator Sifuna.
Thank you, Honorable Speaker. Speaker, as you know, as the Secretary General of the Orange Democratic Movement Party, I am the patron of a program in the party that we call...
So, you know, in my records, I recognize you as the Deputy Minority Whip.
Yes, there's a story.
You have many titles, you know.
Speaker, there's a story I was trying to tell you, and please freeze my time. As SG of ODM, I'm the patron of a program called He for She at the party, which is a program that is meant to allow or encourage women in ODM to participate in politics. I'm very proud to report, Senator Veronica, that last time we were able to have conversations with an organization called Westminster Foundation. And out of that conversation, Honorable Speaker, we were able to get funding for women aspirants in the 290 constituencies to pay for their registration fees and even the nomination fees, Honorable Speaker. And this is part of the program we were undertaking in order to remove some of the obstacles for women in leadership. Honorable Speaker, the statement by KEWOSA is reminding us that the International Day of Women is falling on the 8th of this month, which is Sunday. And that date, Senator Wakwabubi, is significant because, again, as SG of ODM, I know that on the 7th of this month, we are expecting a final comprehensive report on the implementation of the 10-point agenda signed between Raila Odinga and the Honorable President William Ruto.
It is not by coincidence, Honorable Speaker. I have given you that story of what ODM has tried to do in order to enhance participation of women in politics. It is not coincidence, and the women in this house must listen to this. It is not coincidence that the first point in the 10-point agenda is implementation of the two-thirds gender rule. Baba made it clear in that document, Honorable Speaker, that we have spoken about this issue of women in leadership and the two-thirds gender rule for too long. And he said, if you read that MOU, and I know it often because, as you know, I'm the one who wrote it, he says that we must now establish a framework to ensure its implementation. What the women of this country will be expecting on the 7th when we receive the final implementation report is to see that framework that has been put in place by the committee implementing this particular agenda number 1. I want to speak on behalf of the women of this country because I am a son to a woman, I am a father to a young girl. So I want to speak on their behalf and say, those who are arguing that the 10-point agenda was a long-term agenda that will take 15 years, the women of Kenya are tired of waiting for the implementation of the two-thirds agenda. I want to make it clear that on Saturday, we are expecting a framework for implementation, not stories, not stories. And the women of this country will bear me witness, Honorable Speaker, that if there exists such a framework for the implementation of the two-thirds gender rule, you don't need to be told by an expert. All of us will be able to see that a framework has been put in place. So I want to tell my deputy in the party, the Honorable Agnes Zani, who's the chair of that implementation committee, women will not accept, the women of Kenya will not accept stories on the 7th. No extension of deadline. Give us the framework that was committed to by the president and the late Raila Amolo Odinga. I thank you, Honorable Speaker. We want action in accordance with the theme of this year's celebration. Asante sana for reminding me that.
Senator Mwinyi Haji Mohamed Faki.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa hii. Kwanza ningependa kuunga mkono taarifa iliyoletwa na Seneta Murango wa Kirinyaga. Mheshimiwa Spika, hizi kanuni husika ambazo ziliongeza bei ya maji katika maeneo ya Kirinyaga County ni kanuni ambazo hazikuletwa katika bunge hili. Mara nyingi kuna kanuni tofauti tofauti ambazo zinachapishwa na hizi nafikiri zilipelekwa katika assembly ya mabunge la kaunti ya Kirinyaga ambako zilijadiliwa na kupitishwa ikawa ni sheria. Hata hivyo, Mheshimiwa Spika, sisi kama bunge la Senate tuna jukumu la kuwaita wahusika ambao ni watu wa mamlaka ya rasilimali za maji WARMA, vile vile assembly ama bunge la kaunti, kamati husika katika bunge la kaunti ya Kirinyaga, na vile vile pia waziri anayehusika na masuala ya maji ya magavana wa kaunti ya Kirinyaga. Na kwa hiyo Mheshimiwa Spika, hili tutaweza kulifuatilia na tuhakikishe kwa